Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi tayari Harmonize kachia wimbo wake wa Attitude.
Yep. Mm.
Ngoma kali sana, ngoma fulani hivi ambayo ni amazing sana, ngoma fulani hivi ambayo kwa kweli binafsi mimi naiona itafika mbali.
Kweli. Yeah, of course.
Mm?
Bonge la ngoma nimelielewa sana sana sana. Ndio maana watu kwa wanasema kwamba Harmonize hii ngoma inaweza kumkalisha Mondi.
Mm. Mm.
Eh? Lakini sijajua mambo ya kumkalisha, lakini naona kwamba ngoma ni kali sana, nimeipenda.
Kwamba uko kwenye upande wa ngoma kali, mambo ya kumkalisha haufahamu
Ngoma ni kali. Lakini kwenye mambo ya kukalishana nini, mimi sijui. Kwa mimi sijui mambo ya kumkalisha, lakini inategemeana.
kwa sababu wewe sio mganga wa kienyeji.
Ya sio mganga wa kienyeji kwamba nifanye utabiri.
Kwa sababu
Kuna wale wataalamu wa kutabiri kwamba wakishaona tu kitu fulani wanasema kwamba hii ngoma itafika mbali zaidi, hii ngoma ni kali zaidi, hii ngoma iko hivi na hivi.
mm, mm,
Lakini mimi sitaki kuungana nao watu. Mimi nachosema kwamba ngoma nimeisikia, nimesikiliza kwa macho yangu yote, kwa masikio yangu yote.
okay. Mm.
Sio kuiona, ni kuisikia kwa macho yangu, kwa masikio yangu yote.
Yeah, ndio bonge la ngoma na kitu ambacho yani ni ngoma ambayo itafika mbali, by the way, ni ngoma ambayo itafika mbali sana.
Yeah, bonge la ngoma iseme. Yeah, of course.
Sasa hapa hivi naona imetoka audio, imetoka audio na speed yake bwana, speed yake ni ya hatari sana.
Yeah. Okay.
Speed yake ni ya hatari sana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sisi na 1 hour, lakini views ni 150,000.
Da, hatari sana.
1 hour views 150,000.
150,000. Mbona ni hatari? Audio.
Audio hiyo ni hatari sana.
Maana ni hatari. Kwa speed hiyo manake audio ikagonga 1M ndani ya masaa 24. Kwa speed hiyo.
Wenda.
Kwa sababu kama naanza kufikiria ya kwamba kama itakuwa ni 1 hour watu 150,000, masaa mawili maana yake itakuwa na 300,000. Endapo tena speed hiyo. Kwa maana yake masaa 4 itakuwa na 600,000.
Labda ijipungue mbele ya safari.
Labda ipungue mbele ya safari, lakini kiukweli inaonyesha kama ni ngoma ambayo kidogo imetembea kwa spidi sana sana sana.
Kweli. Iko vizuri.
Imetembea 150,000 ndani ya lisali moja, sio mchezo.
Iko vizuri. Na lisaa moja kusema kwamba limeishaisha tunavyozungumza sisi ina 1 hour.
Limeshaisha. Yeah.
Sasa usije kuona 1 hour ina 200,000 ukasema mbona 2gether alituambia 1 hour 100,000. Tunavyozungumza sasa hivi.
Kimito, yeah, kabisa.
Au sio? Yeah, tunavyozungumza sasa hivi.
Kabisa.
By the way, ngoma ni kali.
Of course ngoma ni kali.
Ngoma ni kali. Harmonize kaimba mpaka Kikongo mle.
Mle kaimba si kaandikiwa na Mwamba na Awilo wenda.
Kakafundishwa na nani? Asi hata Itibabu pia anasema anajua Kikongo pia.
Anajua jua kwa mbali eti kwa maana yake Harmonize ka flow mle ni hatari.
Kafro Kiswahili na Kikongo.
Kwa mle katumia Kiingereza, Kiswahili na Kikongo. Harmonize mjeshi Konde Boy.
Yuko vizuri.
Mtu mbaya huyo ni of course.
Yuko vizuri.
Kwamba atakupenda mpaka jana, atakupenda mpaka kesho mpaka kama jana.
Eti baba ametenda nakupenda kama jana.
Hatari sana, bonge la ngoma sana, nimependa.
Wako vizuri. Wako vizuri. H Baba kafanya pia vizuri mle ndani.
Ya kabisa.
Umemwonaje H Baba?
H Baba kaimba fresh, lakini mimi kwa wasanii wote mle ambao kwenye ngoma ambao naona kaua kwa upande wangu, Harmonize kaua sana.
Ameimba vizuri.
Kwenye ngoma, kwenye hii ngoma si ni ya kwake, sio ni ya ushirikiano.
Ya, hii hapa hivi ni wote tumesema kwamba soma pale imeandikwa Harmonize X, hiyo hapo hivi X maana yake ya wote hiyo.
Ni ya wote. X Hamu Okay, ya wote. Kwa maana yake kila mtu anaweza akiweza anaweza kapost kwenye account yake YouTube.
Hapana, hii hapo hivi ni kwamba kila mmoja ana haki ya kuifanyia show, yani ni ngoma yangu.
Okay.
Unajua zile kama labda ngoma kama umeshirikishwa sometime kuna kuwa na limitation kwamba bwana wewe kama umeshirikishwa ni kushirikishwa na kuimba na kumaliza, na kama ni pesa unapewa unachapa mwendo.
Unaondoka zako.
Lakini hii hapa hivi manake ngoma inakuwa ni yenu wote. Kwa hiyo kwenye show mtu anatumia nini na vitu kama hivyo.
Hata kwenye show mtu anatumia. Okay.
Yani una haki na ile ngoma.
Nimekupata. Kwa maana na wewe pia ni mmiliki. Sawa sawa.
Unaona kwa wako vizuri.
Of course, naona Awilo mle kapiga magoma yale ya zamani kachanganya changanya.
Kachanganya kama tatu hivi.
Magoma goma tofauti tofauti nini malaza hivi. Sasa mzee alikuwa ameamua, alikuwa amevurugwa na yeye, kabidi ajazie jazie kidogo magoma ya kutosha kwenye ngoma ya Attitude.
Yeah. Manake pale Awilo Longomba yeye ameleta tu zile ngoma zake, au sio? Akawa anapachika nti, analeta nyingine anapachika kidogo nti.
Anaongeza laza hii tena, anapiga anaweka laza hii, anabadilisha anaweka laza hii.
Wako vizuri.
Of course bonge la ngoma sana, nimeelewa.
Wako vizuri. Tunasubiria video. Kwa sababu wanasemaga watu kwamba audio mtu anaweza asielewe ila akaielewa zaidi video.
Nahisi video. Na inaonekana video yake itakuwa ni kali kwa sababu kile kionjo tu ambacho nimekiona toka jana usiku alipoposti Harmonize akiwa anajaribu kucheza cheza pale mwanzoni hivi, akasema da, inaonekana hii ngoma itakuwa ni hatari sana.
Itakuwa ni hatari.
Kwa yani kwa haraka haraka tu Nesi kitu kitakuwa ni hatari sana na watu wanaishambulia kwa spidi sana.
Watu wanasema kwamba hii ni waya Diamond.
Inaweza kujibiwa.
Tunasubiria sasa tuone, je, ni waya Diamond?
Kwa sababu unajua kipindi kile pia audio ya kina ya Mondi ilitembea ilipofikisha kama ilikuwa kama karibia milioni ndo akachia video. Ndo akachia video, akachia na kwa nahisi na hapa wametarget hivyo kwamba watembee kwanza na audio, watembee na audio hata kama ni siku nzima au ni baadaye wataachia video hatujajua. Lakini ndio kwamba ngoma imeshaachiwa, maana kuna video ipo tayari, ni swala tu la muda kwamba sasa target yetu iko tunataka tufanye tupate kile hiki, sasa tumeshakipata tunaachia na video.
Tunasubiria mauno ya Baba mle ndani.
Itakuwaje?
Baba tunajua tena kwa kukata mauno waga ni moto.
Kwa kucheza ni hatari sana. Kuna kina Kofi ndo wataalamu hayo mambo, wataalamu hizo kazi. Kwa hiyo naamini kabisa ni kitu ambacho kwa kila mtu kwenye kipengele chake ambacho ameimba kwenye ataua zaidi.
Atatendea haki.
Atatendea haki. Kama ni kucheza atacheza nini. Hatari. Wewe unasemaje kuhusiana na muondoko wa biti?
Of course wako vizuri, beat imetulia, iko on point.
Okay.
Vyombo vimepigwa vizuri.
Yep.
Nimeona hapa mpaka wana together hapa wanaanza kusema bwana ngoma ya Awilo Longomba imetoka ni mmekaa kimya.
Hamuongelei.
Tukasema haina shida jamani, tunawapatia.
Yeah, muda sio mrefu.
Nini tatizo?
Ni swala la muda.
So Diamond anasema kwamba ndo anapenda hivyo kwamba vijana wafanye kazi.
Kweli. Kweli.
Si kupelekana mapolisi kufanyaje, sio inakuwa tena sio fresh.
Yep.
Anafurahia kuona collaboration wasanii wanafanya na watu kutoka nje ya mataifa, unajua zile.
Yep.
Anapenda kwamba watu washindane kwa mziki. Na sio kwamba watu washindane kwa maneno na ubabe.
Kweli. Kwa maneno, jimii jua
Ubabe wa pesa sijui, washindane kwa mziki.
kwa kazi yao
Mziki ndo uongee sana kuliko vitu hivi vingine vingine hivi.
kuliko maneno vingi vya ovyo ovyo, yeah. Kwa maana yake kila mtu afanye kazi kwa bidii.
Unajua zile.
Nimeona
Hii ndo ngoma ambao pia watu wanasema kwamba Diamond kaiendea South Africa bwana kwa Zari.
kenda kuizima, kenda kutengeneza kiki kwa Zari za Boss Lady, lakini Diamond kaonekana juzi kwa Zari za Boss Lady. Kwa jana yote ilikuwa hii siku imeshinda, leo pia labda kama atafanya
Na inavyoonekana manake kwa hii speed inavyoonekana manake Diamond hata kama ameenda kwa Zari lakini bado speed ya ngoma ni kubwa.
Yep. Yeah, of course. Sana. Labda kama endapo leo akitokea msanii akafanya kitu fulani kikubwa cha kuongelewa, basi tutaamini.
Watu wakajilipua, labda hata mtu akajiua.
Yeah, tutaamini kabisa huyu hapa yupo kwa ajili ya kuivuruga hii ngoma.
Ya kuivuruga hii ngoma.
Lakini kama ndo hivi tu sasa kama palivyotulia hivi, hii ngoma itatembea zaidi na zaidi, itafika mbali zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Itakotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe, bonyeza na yenyewe. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.